Ayubu ni 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, na Kiingereza tunamuita Job. Wacha tuombe. Baba, ni asanti, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno la Jehova. Mungu Baba, nitumie tu kama chombo chako, watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia. Mungu wa rehema, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na shukrani zikurudie. Mimi mtoto wako tu nahitaji baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Job 2 verse 1 to 5. Na nadhani kila mmoja ameangalia mara pale. Ayubu ni 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ningĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Caitani agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere ya Jehova. Ati kunao siku moja wana wa Mungu walienda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, pia Shetani akaenda pamoja na wao asimame mbele ya Mwenyezi Mungu wakisimama. Ningĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, nake Shaitani agĩthiĩ hamwe nao. Wacha nikwambie my friend, wakati unakuja kanisani, hata Shetani anakuja na wewe. Asifiwe Bwana. Ndio napata uko kanisani na umekasirika for nothing, sababu unasahaulika pia Shetani ako mahala hapa. Haleluya. Hata imeni hamwezi. Haleluya. Ukipata mtu asemi imeni, ameingia na Shetani kutoka nyumbani, kwa sababu Biblia imesema ati kuna wakati wana wa Mungu walienda kwa mlima kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, pia Shetani akaenda pamoja na wao. Ndio napata mtu ameingia kwa nyumba ya Mungu, pia Shetani ameingia pamoja na yeye. Ule mtu unapata amekasirika bure. Ule mtu unapata ako na roho ngumu, sababu Shetani ako kila mahala. Kama vile Mungu ako kila mahala, hata Shetani ako kila mahala. Wala wana wa Mungu hawakuwa wanaona Shetani, lakini alipanda na wao kwa mlima. Ndio napata kuna mtu kwa nyumba ya Mungu analeta chuki. Ndio napata kuna mtu kwa nyumba ya Mungu ameleta vitina, sababu alikuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, naye Shetani akakuja na yeye. Asifiwe Bwana. Ndio napata mtoto wa Mungu unapata kwa mlima ati unaenda kuomba, pia Shetani anapanda pamoja na wewe. Unaanzia kwenda kulaani watoto wa Mungu mahala pale, sababu Shetani mlitoka naye kwako nyumbani mkaenda kwa mlima nyinyi wote wawili. Haleluya. Mlitoka kwa nyumba na Shetani mkaenda kwa mlima, ukafikiria unaenda kuomba Mungu, lakini sababu mlienda na Shetani, nyinyi wote mkapanda kwa mlima pamoja. Baadaye uombe Mungu ubariki watoto wa Mungu, unaanzia kuwalaani ukiwa kwa ile mlima. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mna nafasi wa kusema amen. Najua kuna mahali nafikaga kwa kanisa naona kama Mungu ni wako peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usisahaulike ati kutoka kwa nyumba kuingia mahala hapa ulikuja na Shetani. Kama alitembea na wana wa Mungu kwa mlima, pia hapa mlikuja na yeye. Ndio nasikia uko na mamudres. Ndio nasikia umekasirika. Ndio nasikia uko na pressure na uko kwa nyumba ya Mungu. Ndio napata watu wanaenda kwa mlima, badala aende amwabudu Mungu ama ainue jina lake, anakuwa kinyume na watu wa Mungu, sababu alipanda mlima pamoja na Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wala wana wa Mungu hawakuwa wamejua amepanda mlima pamoja na Shetani. Hakuna mahali popote Shetani hajui njia zako. Ukienda kulala anajua, ukienda kwa biashara anajua, ukienda kwa maombi anajua. Anadaifati mawazo yako. Baadaye umwabudu Bwana na mwambie ni asanti.
Ukifika kwa yule mlima unaanzia vita na watu wa Mungu. Kwa nini? Shetani anapanda na wewe mlima kama vile alipanda na wana wa Mungu. Number 2. Nake Jehova akĩra Shaitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokia Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũcera kuo o handũ na handũ. Na Jehova akamuuliza Shetani, ulikuwa wapi? Akamwambia, nilikuwa huko duniani, nataka kutembea hapa na pale. Wacha nikwambie, Shetani ni wa opposition na anaongeaga vizuri sana na Mungu. Kama haujui, jue siku ya leo. Sababu wakati anataka kuingilia watu wa Mungu, lazima amuombe ruhusa. Asifiwe Bwana. Na ujue mtu wa opposition, even in the government, have got his own power. Shetani ako na nguvu zake. Kwa sababu isipokuwa ni wewe haujui kusoma Biblia vizuri, Shetani aliambiwa na Mungu, enda duniani utafute watu wako. Wameelewana? Na mtu wa opposition kwa serikali yetu anatafuta watu wake, ni ukweli. So wakati alienda huko duniani wakapatana na Mungu, akamuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa hapa duniani kuhangaika huko, niangalie upande na upande nione watu wako namna gani. Asifiwe Bwana. We as a person individual na mkubwa wa opposition, nani ako karibu sana na preso? Ah? No kowe hakuhĩ mũno na mũthamaki mũnene wa opposition na we mũndũ wa kawaida, ona nĩ ũkorwo wa kĩama kĩu kĩa UDA na mũthamaki. Sasa wewe nataka nikwambie ni mtu wa kawaida, lakini ujue Satani wa opposition ako karibu sana na Mungu, na akiomba kitu Shetani anapewa. Aliambia Mungu, niruhusu niende niguse nani? Ayubu. Na akapewa ruhusa, akamwambia gusa, lakini ubakie tu roho yake. So naye Mungu akauliza Shetani, ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa na dada huko duniani niangalie watoto wako. Kumbe alipanda na wale watu kwa mlima. Number 3. Nake Jehova agĩcokia akĩra Shaitani atĩrĩ, nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke, ona kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai, na agathema maũndũ mothe moru, na kinya rĩu wĩkindĩru wake no agwatĩire, o tondũ ariganĩire ũhoro wake wa atĩ ndumanĩte hatarĩ gĩtũmi. Jehova akatolea ushuhuda Ayubu kwa Shetani. Nataka unipate vizuri sana. Kitambo Shetani aingie njia zako, anajuanga ushuhuda wako. Jehova akauliza Shetani, na huko duniani ulinionea yule mtu wangu mtakatifu sana anaitwa Danieli. Asifiwe Bwana. Akamuuliza Shetani, na huko duniani uliona mtumishi wangu Ayubu, mtu mtakatifu, mtu anaenda na njia zangu. Acha nikwambie, soma Biblia from Genesis to Revelation, upate mtu wa tatu kutoa ushuhuda la Mungu alikuwa Ayubu. Mtu wa kwanza alikuwa Musa. Mtu wa pili alikuwa nani? Ah? Sasa huyu mtu wa tatu alikuwa anaitwa Ayubu, ndio Shetani alitolea ushuhuda kwake na Mungu. Akamuuliza swali, Umenionea ule mtu wangu mtakatifu sana, anaitwa Ayubu. Uone ni mtu mwenye hana uovu wote, ni mtu ameokoka, ni mtu anapenda Mungu. Wacha nikwambie my friend, wale watu wamesimama kwa haki na ukweli, wakati wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu atoe ushuhuda, naye shetani anaomba ruhusa kwao. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ate ushuhuda wa Ayubu haukutoka kwa kinywa chake, lakini ulitoka kwa kinywa cha Mungu. Kwa hivyo my friend, kuna kitu ningekwambia. Wacha kushinda ukipiga shetani mawe. Huyu ni mkubwa wa opposition, na akikutaka ataomba ruhusa kwa Mungu adilu na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaongeaga na Mungu. Kwa hivyo njia zake wachana nazo, fuata Mungu. Haleluya. Ndio naona mahala hapa ukiangalia ati waliseme sana Mungu na Shetani. Umenionea ule mtu mtakatifu sana anaitwa Ayubu. Kwa nini? Ukiangalia hapa sio Shetani ameuliza Shetani. Ndio ulikuwa hapa duniani unaradarada kila upande huko, lakini umeona ule mtu wangu mmoja anaitwa Ayubu. Wacha nikwambie, ukiwa mtakatifu lazima Mungu aulize swali. Haleluya. Ukiwa mtakatifu lazima Mungu aulize swali. Ati unaona yule mtumishi wangu anaitwa Danieli, ulimuona huko. Sasa angalia hapa, huyu ni Mungu anaongea na Shetani na ndiye anamuuliza swali. Na unjue Mungu ni supernatural power. Akona kila nguvu, akona kila authority. Asifiwe Bwana. So ukiangalia mahala hapa, wakati umekuwa mtakatifu, mmoja atauliza swali kukuhusu ni Mungu. Number 4. Nake Shaitani agĩcokera Jehova akiuga, nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ gĩkũrĩte kĩngĩ, ĩni ona mũndũ aruta indo ciothe iria enacio nĩguo akũũre muoyo wake. Nirudie mara tena namba 4. Nake Shaitani agĩcokera Jehova. Wacha nirudie namba 3. Namba 3 hapo juu. Na ũgetiria tondũ wa ũrĩa ũringaine na ũhoro wake atĩ nĩ mũnine hatarĩ gĩtũmi. Hapo siku nimemaliza. So Satani akiuliza Mungu, Mungu akamwambia hatamaliza Ayubu bila sababu. Nataka nikwambie my friend, kuna mapito unapitia, inafaa urudi mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu ni shetani anaomba ruhusa, kama vile aliombea Ayubu. Wakati Mwenyezi Mungu alishuhudia shetani na akamwambia maneno ya Ayubu, na Mungu akamshuhudia akamwambia ni yule mtu mtakatifu na sitamaliza bila sababu. Mtoto wa Mungu, unajuaje yale mapito unapitia kama ni ruhusa shetani ameomba? Unajuaje yale maisha unapita kama ni shetani ameomba ruhusa? Unajuaje hiyo njia zako zote zimefungana kama ni shetani ameomba ruhusa? Jehova amesema na akamuuliza Ayubu, akamuuliza shetani, umeona ule mtu mtakatifu anaitwa Ayubu, uone huko duniani hakuna mwingine mtakatifu kama yeye.
Na Shetani alikuwa anaomba kummaliza. Yesu ama Mungu akamwambia hautamaliza bila sababu. Namba 4 sasa. Nake Shaitani agĩcokera Jehova akiuga nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ wake gĩkũrĩte kĩngĩ. Ĩni ona mũndũ aruta indo ciake iria enacio nĩguo akũre muoyo wake. Na sababu ni ile mapito Ayubu alikuwa amepitia. Akamwambia ni ngozi ya mwili yake bebea ingine tena, na hata atoe mali yake yote hata komboa mwili wake. Usisahaulike hapa, Ayubu mali yake yote ilikuwa imeisha, mifungo yote ikaisha, mbuzi zote zikaisha, ngamia zote zikaisha, watoto wakaisha. Shetani akauliza swali, hata kama ametoa mpaka ngozi ya mwili yake anaweza jikoboa? Na unajua anauliza Mungu. Mungu akamwambia, akamjibu, sitamaliza Ayubu bila sababu. Wacha nikwambie my friend, hata kama kunao ruhusa shetani ameomba kwa maisha yako, hautamaliziwa bila sababu. Haleluya. Mungu hatakubali ufike mwisho ama uishe bila sababu. Hata kama shetani ataomba ruhusa kwa maisha yako, wewe bado utanawiri katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Number 5 nikimalizia. No rĩ, tacoka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ ma nyama cia mwĩrĩ wake, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Asifiwe Bwana. Shetani akaambia Mungu, ama nirudi tena niguse mpaka nyama za mwili, kila kitu imeisha. Angalia hapa dada, mali yako imeisha, kila kitu imeisha. Sasa aguse mwili ukonde sasa. Akamwambia Mungu, uone sasa hiyo nikigusa sasa atakutukana. Lakini jambo ya dhamana sana ni kwamba hata wakati aligusa mwili, Ayubu hakukataa Mungu wake. Haijalishi mtoto wa Mungu mali yako yote imeisha. Haijalishi mtoto wa Mungu umekonda, bado Mungu hajamaliza na wewe, na atakulipa kitu na ingine kama vile alilipa Ayubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakulipa kitu na ingine kama vile alilipa Ayubu. Na najua shetani amekubali sasa mali yako yote imeisha. Sasa akasema hata mwili sasa gusa. So ni mali iishe na nyama siishe. So wewe mwenyewe ukuwe umekonda, hauna chochote. Bado hautakataa Mungu wako. Mungu alema abariki.